Yes bana, mambo vipi na kuaje? Karibu tena kwenye Recap na Mando, na kwenye Recap na Mando unapata story mbalimbali za kiburudani zinazohusiana na wasanii wetu wa muziki wa Bongo Flava, lakini pia kuhusiana na wasanii ambao wapo nje ya Tanzania. Mimi naitwa Elmando, nyuma ya kamera ni Samiriko. Tuko hapa kwa ajili ya kukusogezea story ambazo najua utazipenda na utapata baadhi ya vitu au utajifunza au utajua namna na wewe ya kuishi na watu kupitia maisha yako ya kawaida. Katika story au katika Recap na Mando ya leo tuna story mbili ambazo zinahusisha watu watatu tofauti. Story ya kwanza ni ya mtu wa kwanza ni Diamond, mtu wa pili ni Harmonize na mtu wa tatu ni Esma. Na story ya kwanza inamhusisha Diamond pamoja na Harmonize. Alafu story ya pili inamhusisha Esma pamoja na Harmonize. You understand? Kwa hiyo Diamond, Harmonize anahusishwa na Diamond, pia Harmonize anahusishwa na nani? Na Esma. Hizo ndo story mbili ambazo nazo leo. Of course, Diamond jana amefanya mahojiano kwa ajili ya show yake ambayo ataenda kuifanya Ujerumani muda sio mrefu. Kwa hiyo alikuwa anazungumza namna ya upatikanaji wa ticket, lakini pia akaulizwa na baadhi ya vitu ambavyo vinasikika vinaendelea mitandaoni. Moja ya kitu ambacho alikuwa anaulizwa au aliulizwa kuhusiana na Harmonize, the way anavyoona Harmonize anavyofanya mziki na vitu kama hivyo. Of course nilichofurahi ni kitu kimoja, Diamond ameweza kumzungumzia Harmonize positively. Unajua watu wengi walikuwa wanahisi labda Diamond anaweza akakataa kujibu kuhusiana na hicho, lakini amemzungumzia Harmonize positively na ni kitu ambacho ni very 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 sensitive yani. Juzi of course hata mimi siku za nyuma sijawahi kumuona Harmonize akimzungumzia Diamond vibaya. Unajua, anyway, ngoja nizungumzie kwanza aliulizwa kuhusiana nini. Of course aliulizwa kuhusiana na maendeleo ya Harmonize kwenye muziki, na Diamond alizungumza namna anavyofurahi kuona Harmonize akifanikiwa, namna anavyofurahi kuona mafanikio ya Harmonize kwenye muziki na kwenye maisha yake ya kawaida. Maana Diamond ameeleza yeye kufurahi kwake na ametaja moja ya watu wanaojivunia, kianza na Harmonize, amekuja Ray Vanny, amekuja Zuchu, amekuja Mbosso, amekuja Lava Lava. You understand? Ameeleza watu ambao anajivunia kupitia lebo yake ya WCB. You understand? Kwa hiyo ameeleza anafurahia sana kuona mafanikio ya Harmonize, kumuona Harmonize ana success kwenye kazi yake ya kimuziki. Unajua, niwaambieni kitu kimoja. Kwa pande zote mbili, upande wa Harmonize, sio tu pande zote mbili, pande zote kwa wasanii wote ambao shia kutoka WCB. Nazungumzia Harmonize, nazungumzia Ray Vanny. Hata kama ambao wapo, Zuchu, Mbosso, Lava Lava na mwingine. Huwezi kuepuka kumzungumzia Diamond. Never ever. Na Diamond hawezi kuepuka kumzungumzia Harmonize. Mimi wakijiweka hivi, wakijiswitch hivi, itakuwa ni vizuri zaidi, itakuwa ni reactions hata jamii inawapokea vizuri bila kuwa na migogoro. Yaani hata Diamond fanya ufanyavyo, huwezi kumwepuka Harmonize. Harmonize fanya ufanyavyo, huwezi kumwepuka Diamond. Kwa nini nasema hivi? Diamond anapoizungumzia lebo yake ya WCB, akitaja tu neno WCB, akizungumzia profile ya WCB, atazungumza msanii wa kwanza kumsaini WCB ni Harmonize. Msanii wa kwanza kuwa na mafanikio kwenye lebo ya Diamond baada ya kusainiwa ni Harmonize. Msanii wa kwanza kutoka kwenye lebo ya WCB ni Harmonize. Harmonize ndo first born wa WCB. Harmonize ndio mtoto wa kwanza wa Diamond kwenye lebo yake ya WCB. Hata afanye nini, miaka yote, miaka yote, as long as hii lebo ipo, as long as hii lebo ya WCB ipo, lazima utamtaja Harmonize. Huwezi kuepuka kumtaja Harmonize kwenye lebo ya WCB au kwenye career ya muziki ya Diamond. Never ever. Huu ni upande wa Diamond. Nikija upande wa Harmonize, hawezi kuepuka kumtaja Diamond. Hata kama asipomtaja kwenye media, yeye mwenyewe akikaa nyumbani, nafsi yake inamtuma kumtaja. Da, asingekuwaga Simba. Da, WCB. Da, Diamond. Da. You understand? Hata iweje, huwezi kuepuka kumtaja mzee wangu Huwezi. Utamtaja kwenye engo gani? Harmonize, Diamond ndio alimfanya watu wakamjua Harmonize. Diamond alitufanya sisi tukamfahamu Harmonize. Tulikuwa hatujui kama kuna mtu anaitwa Harmonize. Tulikuwa hatujui. Watanzania walikuwa hawajui kama kuna mtu anaitwa Harmonize. Ila kupitia Diamond tukamfahamu Harmonize baada ya kumsaini kwenye lebo yake kama msanii. Akamsaini, sisi tukafahamu kuna mtu anaitwa Harmonize. Kwa hiyo Harmonize akikaa yeye mwenyewe anajua kabisa kwenye nafsi yake, hata kama ana chuki na mtu fulani. Yaani bila Diamond mimi nisingekuwa hapa. Harmonize atamtaja Diamond kwa sababu ndio amewekeza kwenye mzigo wake, ndio kamtoa huku alipokuwa kamfanya hapa. Hata kama akiwa kwenye maisha ya kawaida atasema mimi nilishawahi kufanya kazi kwenye lebo. Lebo gani? WCB. Iko chini ya nani? Ya Diamond. Mimi ndio msanii wa kwanza kwenye hiyo, wa kutoka kwenye hiyo lebo ya WCB. Mimi ndio msanii wa kwanza kuwa chini ya Diamond. Mimi ndio msanii wa kwanza kufanya hiki. Mimi ndio msanii wa kwanza kufanya hiki chini ya Diamond. You understand? Kwa hiyo ni vitu ambavyo huwezi kuviepuka kabisa. Kwa hiyo jana wakati Diamond anamzungumzia Harmonize, watu walihisi labda Diamond anaweza akakataa kumtaja Harmonize. Huwezi. Utaonekana una chuki. Yaani ukiulizwa swali kuhusu Harmonize ukakataa kumtaja, hiyo ni chuki na hiyo ni mbaya. Muongelee in positive way. Unanielewa eh? Hicho ndo ambacho alikifanya jana Diamond. Ameplay smart sana. Ameulizwa, ameeleza mimi mmoja ya wasanii ninaojivunia WCB kutoka ambao nimewapitia kwenye mikono yangu ni Harmonize. Najivunia sana. Amefanya vizuri na nafurahia mafanikio yake. Safi. Unanielewa eh? Safi kabisa. Na hata Harmonize ikikaa, mimi mtu ambaye najivunia atasema Diamond ndio kamtoa, ndio kamsanii. Of course Harmonize ni mmoja wa wasanii ambao walianzia kurekodiwaga ngoma za gharama na Diamond. Kwa hiyo hata yeye akikaa popote pale hawezi kuacha kumtaja. Ray Vanny popote alipo hawezi kuacha kumtaja Diamond. Never. Utaachaje kumtaja? Tunavichukulia popoa sana hivi vitu, lakini ni very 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 necessary. Hatuwezi kuacha kuepuka. Mimi nilichoshangaa, watu wanashangaa eti hii Diamond kamzungumzia Harmonize. Man, unashangaa nini? Understand eh? Kwa hiyo jana ilikuwa ni vile na Diamond kamzungumzia Harmonize kwa namna ambavyo yeye alitaka kumzungumzia na akamzungumzia vizuri kabisa. Hakuna kitu chochote ambacho kinaendelea, ni issue tu ya watu kuvumisha na vitu kama hivyo hivi kama hivyo. Na mimi sijai kuona Harmonize kamzungumzia labda Diamond vibaya. Hata last time nakumbuka wakati anamzungumzia Diamond ilikuwa Rwanda ile ambapo aliulizwa, no, sio kuulizwa, alisema kama alimwombea Diamond msamaha kwamba watu wasimuelewe vibaya, you never know nini kilimkuta, ndio maana hakwenda kwenye show Rwanda, which is good. Hakufanya vibaya, ingawa watu walikuja kuipokea, oh kafanya hivi sio nini, lakini ilikuwa ni nzuri kwake na kwa Diamond na kwa mashabiki zake. Kwa ilikuwa ni nzuri sana. Hiyo ilikuwa ni story ya kwanza kuhusiana na Harmonize na Diamond.